Tumerejea tena, hii hapa ni ChillnaSky. Karibu kama ndo umejiunga nasi. Nipo na Miss Tanzania mwaka 98 Basilla Mwanukuzi, lakini sasa hivi ana title nyingine, ndo mwandaaji, organizer wa Miss Tanzania hapa tulipo, na sasa hivi huu ni mwaka wake wa tatu, kashatoa Miss Tanzania wawili, Queen Elizabeth pamoja na Sylvia. Na sasa hivi tusubiri mwaka huu sijui ni nani atachukua taji, lakini kuna mengi yamebadilika tangu uanze.
Wow. Yeah.
Nitahitaji kujua hilo baada ya swali hili. Kwa nini uliamua kuchukua jukumu zito lenye lawama kama hili la kuandaa Miss Tanzania?
It's true. It's very true. Nakumbuka wakati na nime inform watu fulani fulani wakubwa tu hapa nchini ambao ni viongozi, lakini ni watu ambao nawaheshimu, ni kama kaka zangu.
Yeah.
Wote katika nyakati tofauti nilivyowaambia, wakaniuliza kwa nini?
Kwa sababu inaonekana kama kimeo.
Mmoja akaniambia hivyo hivyo ulivyosema mwanzo kwamba inalawama.
Yes, yes.
No, they know ni kitu kizuri na kikubwa, lakini wanajua kwamba kina lawama.
Yeah.
Mi naamini, unajua mimi my life, Mungu huwa ananiongoza vitu vingi sana.
Okay.
Na ukiniuliza hata mimi kwamba nilipanga kufanya kitu kama, kwa sababu kwanza nimeinvest pesa nyingi, It's an investment kwa sababu unanunua rights, of which nilinunua rights.
Sana sana. Yeah. Oh, kutoka kwa uncle.
Yes. Yes.
Oh, wow.
It was not given at a plate like that.
Yeah.
It was an investment.
Okay.
Yeah, nani. Kwa sababu ni rights ownership.
Kabisa kabisa. Yaani sio tu anajitokea mtu mwingine naye afanye kwa sababu nimeshindwa kununua hii. Hiyo inamilikiwa na mtu.
Ni milki ya mtu.
Kumbe ni hivyo.
Yes, ni milki ya mtu. Kwa hiyo kutransfer kwanza ni it's a lot of investment.
Okay.
Lakini mimi nimetoka nilikuwa naangalia kwa jicho la tofauti.
Yeah.
Program yenyewe inafanya nini? Mimi being one of the Miss Tanzania, nimepita huko, kwa hiyo first hand experience naijua mimi as a girl. Na ukiniuliza je, nataka mwanangu afanye sana tena, kwa sababu naamini ni platform kubwa sana mno.
Yeah. Okay.
Hakuna platform kubwa ya mtoto wa kike ambayo inamtoa kimaisha kama Miss Tanzania.
Absolutely.
Na sio tu kuvaa lile taji. Tunaweza tukakaa hapa tukalist mifano ya wasichana ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao waliopitia kwenye mashindano ya Miss Tanzania.
Mifano iko mingi sana.
Ni mingi mno. Hata ambao hawakuvaa lile taji.
Yeah.
Wakaventure kwenye labda entertainment industry kama kuimba au bongo movie, lakini waliopita huku they are more successful kwenye nani.
Kweli.
Wengine wameingia kwenye siasa, wengine kwenye uongozi, wamepita huku. Kwa hiyo hakuna platform mpaka sasa hivi ambayo ina hadhi na ukubwa huo kama Miss Tanzania. Na mimi niliangalia hicho kitu.
Okay.
Lakini kuja kwenye kuoni is another story now. Lakini ikatokea kwamba nikanunua rights za kuandaa Miss Tanzania. It happened kwa sababu nadhani hata Uncle Hashim ukimuuliza, pengine walikuwepo watu wengi sana ambao walitaka kuchukua hizo rights even before, lakini hakuwa tayari.
Oh.
Yes, kwa sababu ni program nzuri, program kubwa, lakini ni program ambayo ina deal na binti, ni watoto wa kike. Kwa hiyo, and you know, vitu vinapokuwa na watoto wa kike, it's very delicate. Inahitaji mtu ambaye kwanza atakuwa kwanza kwa ajili ya maslahi yao, sababu it's not just the business part of it na entertainment, lakini kama mimi my passion kwanza, cha kwanza kabisa ni maslahi ya wasichana warembo.
Kweli.
Yani I feel them. Na ninajiona mimi ndo kama wao, ni kama wadogo zangu, na mimi sasa hivi nimeolewa, ni mama.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo I feel my daughter akiingia, yani ni you want them to, most of them wasichana wanaoingia, they're naive, they're young, innocent, most of them.
Kweli.
And wanapenda urembo. Kwa hiyo wanajua na mimi nataka kuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo viko kichwani mwao kwanza. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ndio yuko on top alione hilo kwa jicho la tofauti, kuhakikisha kwamba maslahi yao wote kwa ujumla wao, either yule anayeshinda wote. Na ndio maana hadi sasa hivi toka tumechukua 2018, wasichana wote unakuta mtu kashinda Lakini wasichana wote wanaanza kumpigia makofi, wanampongeza na nini, kwa sababu kumekuwa na ile transparency, wameona mlolongo wote ulivyoenda, they're happy.
Mm. Yes.
Mimi hiyo kitu kinanifurahisha sana, kwa sababu I have been in their shoes.
Mm.
I know how it feels not knowing kwamba things being fair, is this how it is supposed to be?
Yeah. Kwa mshindi kapangwa tu yule.
Mshindi kapangwa, yani kuna hizo nani sana, na zipo zingine ni za kutengenezwa nyingi tu hata huko nyuma, kwa sababu mimi nakumbuka sikutaka kufanya Miss Tanzania kwa sababu tuliambiwa washindi wanapangwa, na hata tulivyoingia kambini kuna maneno kule kambini kwamba amepangwa Miss Arusha, ilikuwa kwetu sisi.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Mimi nakumbuka nilipigia simu mama nikamwambia, bwana mimi mama mimi sitaki, nataka kuquit, napoteza muda, tunaambiwa mshindi.
Unapoteza muda tu hapo.
Sasa ni maneno maneno, kwa hiyo ninge give up pengine nisingeshinda.
Yeah.
Na maneno kama haya yanajengeka na yanaaminika.
Mm.
Sasa pengine waandaaji waliopita hawakuwa na muda wa kwanza sasa kukanusha na nini.
Yes.
Na unajua ndio maana watu wanasema unarudia uongo mpaka unakuwa ukweli.
Mm.
Sasa vitu vishakuwa vya kweli sasa almost. Unaanzaje kwa imani ya watu kubadilisha?
Kuvibadilisha ni issue.
Ni issue kubwa sana.
Mm.
Huwezi kuamini kitu ambacho mtu ana imani nacho. Kwa hiyo yeah, mi naangalia wasichana kwa mfano, kwa sababu wana matumaini makubwa sana and they look up to me for that.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwangu nawapa hiyo platform, ndio maana nafanya kitu kama hichi, na muda mwingi unakuta I'm spending a lot of money because sometimes, kwa mfano kama 2018 nilifanya mwenyewe, I mean 2019, yeah.
Okay. Bila sponsor, bila sponsor.
Kwa hiyo una imagine ni mzigo mkubwa sana.
Shughuli lote lile mwenyewe.
Yaani naweza nikakwambia sponsors walikuja, lakini kuna ile sponsors watu walikusaidia ile items na nini na nini, lakini kwa mfano unakuta zawadi 10 million ile nilitoa mwenyewe.
Yeah. Mwenyewe.
You have to pay 16 million na extra 5 million ya nani Miss World nimelipa mwenyewe. Kwa hiyo it's a lot of baggage kama hauna. Lakini naangalia Sylvia sasa hivi maisha yake yamebadilika.
Mm.
Maybe it's not much alichopata, lakini ile platform imembadilisha na imemshape. Sasa hivi she's no longer the same.
Yeah.
She's a different person. Same with 2018 tulipata support ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu pia ndio tulikuwa tumeanza na wao wamekuwa wakiwekeza, wamekuwa wakipartner sana na mashindano ya Miss Tanzania even before me.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo waliniita wakasema we've been sponsoring your predecessor, lete tuna. Na kwa hiyo ndio maana sisi passion yetu pia ni kutangaza utalii.
Mm.
Na hawa wasichana tunawafundisha kuwa na leadership skills, tunawafundisha kuwa vioo vya jamii. That's why you see there's a difference kwa kweli.
Okay.
And I believe it's not going to be the same. Sasa hivi tunaangalia sio tu mambo ya entertainment na urembo na catwalk.
Mm.
That is there, yes, but there's more to it than that. Wewe unakuwa ndio maana kuna project ya Beauty with a Purpose project.
Mhm. Yeah.
Hicho ndo kiini cha mashindano ya Miss World na Miss Tanzania. Kwa hiyo we want to capitalize on that, kwamba warembo toka katika stage hii ya chini ambapo wanataka kuingia katika mashindano waelewe kwamba they have an obligation as role models, kwa sababu na wao wanaenda kuwa role models kwa wadogo zao, kwamba kuna expectations ya kurudisha kwenye jamii.
Mm. Okay.
I think that will be more, more meaningful, na mashindano yanaweza kaleta maana zaidi, kwa sababu swala la urembo, kila mtu mrembo na kila mtu mzuri kwa uzuri wake.
Mhm. Kweli.
Kwa hiyo kwa nini tunafanya mashindano haya? Tunamtaka yule mshindi ambaye atakuwa kinara wa kuonyesha mfano, na hata hao wengine ambao watabeba lile taji huko katika jamii zao ni washindi pia, lakini wafanye yale mambo ambayo tunayataka kuyaonyesha na kuyakuza kwenye jamii, haswa katika kurudisha kwenye jamii inayokuzunguka na kutumia urembo wako positively.
Okay.
Yes.
Basilla, uliendeleza utaratibu ule ule ambao Uncle Hashim na kampuni yake alikuwa anafanya Lino Agency, right?
Ndio.
Ambapo kila mkoa unakuwa una promoter, mwandaaji anaandaa na Miss Tanzania, Miss mkoa ule wanaleta wawakilishi, lakini mwaka huu umebadilisha style. Sasa hivi wewe unaandaa mikoani pia, ndio iko hivyo eh? Ikoje na kwa nini ulibadilisha?
Excuse me. Yes, 2018 ndo tulikuwa tumeanza.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya vile vile jinsi ilivyokuwa.
Mm, mm,
2019 the same.
mm,
Kwa hiyo 2018 kulikuwa kuna changamoto ambazo tulikuwa tunaziona kwa upande wa mawakala.
mm,
Kwa mfano la ile kutotoa zawadi wengine, ni vitu ambavyo vilikuwa vinajiendeleza.
Unajua ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo unakuta kuna mawakala wengi wazuri tu, lakini unaweza akatokea mmoja tu akaharibu.
Yeah.
Sasa akiharibu ile tayari ni doa na ni dosari kwa mashindano mazima. Na it's not fair. Kwa nini mshiriki ashindane afu asipate zawadi yake? Na pengine hiyo ndio ilikuwa motisha. Kwa mfano kama mimi nilikupa mfano, nilifanya mashindano ya Miss Kinondoni, nitaka ticket, alafu sikuipata.
Yeah.
It was another story.
Yes.
Kwa hiyo you can imagine ilinikatisha tamaa kwa kiasi gani. So it's not right.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na 2019 kwa kuna almost the same issue na baadhi ya mawakala wakawa na wanafanya, lakini standard kidogo sicho. Kwa hiyo lazima usome mazingira na ujaribu kuadjust, tusiende kimazoea, kwa sababu badala ya kutegemea matokeo mazuri tunaweza tukawa tunaharibu zaidi. Kwa hiyo hii yote ni katika kujenga. So this year tukasema I think we need to change. Time is not the same. Time has changed. Kwa hiyo na mambo yamebadilika. Kwa hiyo tukienda kuendeleza program kwa staili hii hii kimazoea, pengine tunaweza tusipate matokeo yale mazuri tunayoyatarajia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka huu tukabadilisha mfumo ukawa mfumo wa usaili. Yes. Hiyo yote ni katika kujaribu kuboresha. Kwa hiyo tukakaa na kamati, tukaamua kwa pamoja tufanye audition, kwa sababu mwaka jana mawakala walikuwa wanalalamika kwamba hawakupata wadhamini. Kwa maana hiyo sasa wadhamini hamna, ina maana hawajajiandaa au hawajajipanga kuendesha bila wadhamini. Kama mimi ninavyoumia kama inapotokea hamna mdhamini, ina maana unapambana ili
Oh yeah. Mambo yaende.
mambo yaende exactly.
Yeah.
Kwa sasa it shows kwamba walikuwa hao mawakala walikuwa bado hawajajiandaa. Kwa hiyo sisi tukasema hatuwezi kuendesha program kwa kutegemea watu.
Yes.
Kwa hiyo njia ambayo ilikuwa ni nzuri na ni na nini hii ambayo pia mimi nimeifurahia kwa sababu pia imeibua vitu vizuri zaidi. Yes, imeibua vitu vizuri zaidi vipi? Kwanza wasichana wamekuwa huru zaidi kutaka kushiriki.
Okay.
Wasichana wenye vigezo namaanisha. Kwa sababu it is straightforward, kuna usaili wa kanda ya kati, anakuja na show up na vigezo, naendelea, sina, kwa heri. Before that ilibidi uandae mavazi, uingie expenses, shughuli ifanyike, uanze kununua nguo, viatu, ni gharama kwa msichana.
Shughuli ifanyike. Kweli.
Anashindana wilaya anapita. Inabidi sasa ajiandae kwenye shindano la mkoa. Kwa hiyo anaanza tena vile vile maandalizi, atafute nguo, atafute viatu, shughuli, gharama, nini nini, ashindane, anapita. Anaingia kwenye kanda, same story, inabidi ajiandae kwa sababu huwezi kurudia vitu vile vile katika mashindano.
Yes.
Hiyo ni nzuri kama kunakuwa kuna sponsors na wasichana sio wote wanatoka kwenye familia za kujiweza kugharamiwa. Kwa hiyo there's nani. Kwa hiyo hii yote ni katika kuboresha. Kwa hiyo tulifanya hiyo, ilienda vizuri sana Central Zone. Kwa bahati mbaya ikatokea mambo ya COVID.
Oh.
Yes, mambo ya COVID yakainterrupt, lakini sisi tulikuwa wabishi, tukasema no, COVID haiwezi kutuzuia. So what we did, tukaendelea na yale mashindano online kwa sababu unamshua hata shule hazikuisha.
Yeah.
Kuna wanafunzi, mimi mtoto wangu alikuwa anasoma online, wanasoma. Kwa hiyo tukachukua ile tukasema kwa nini tuzuie, because hatujui itarudi lini. Ina maana hakuna njia ambayo tunaweza tukaandaa na tumeshaanza tukaendelea. Kwa hiyo tukaendelea nayo online, wasichana walikuwa wanatuma programs zao, interviews tunafanya online, mashindano yale ya beach wear, sijui evening wear na catwalk tulifanya online.
Oh.
Yes. Kwa hiyo we ended up having 100 girls.
Ay.
Kwa hiyo sasa mchakato pia tukauendeleza kwa ajili ya kuwachuja.
Yes.
Kwa hiyo wale wasichana 100 tukawachuja. In fact sasa ikaibua vitu vizuri zaidi, na maana wote wakapata nafasi ya kuwa na project. Kwa hiyo kila tofauti na hapa inapokuwa yule mshindi tu peke yake ndo anafanya project, wasichana wote walioingia top 100 walitakiwa watengeneze idea ya project na waifanyie kazi na waipresent. Kwa hiyo wakachujwa wakabaki 50, 50 wakachujwa wakabaki 20. As we are talking kuna wasichana 20 ambao wanasubiri kuingia kambini kwa ajili ya kupata mshindi wa Miss Tanzania.
Wow.
Yeah.
Na hawa ni kwenye mikoani hawa sasa.
Wote wametoka kwa sababu tulifanya audition usaili wa kanda.
Okay.
Na of course kila kanda ina mikoa yake. Kwa hiyo kanda ya kati na mikoa yake, Tabora, Kigoma, Dodoma, Singida na kanda ya kaskazini, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, Manyara. Kwa hiyo hao wasichana wote walituma applications na walichujwa kwa staili ya kanda.
Sasa kizuri ambacho tulichokifanya, wasichana wote wenye vigezo walichukuliwa regardless ni wangapi na wanatoka kanda ipi, kwa sababu kumbuka tunamtafuta Miss Tanzania, haijalishi ametoka wapi.
Yes.
Tofauti na mashindano yana limitation, anasema washindi watatu watatu tu. Kwa maana hiyo unakuta mshindi wa nne ni mzuri, ana vigezo, lakini wa kanda moja, lakini mshindi wa kanda nyingine pengine hajamfikia yule, kwa sababu tumesema ni watatu watatu, una limit. Sijui unanielewa?
Yeah.
But this time we took all the girls with, it doesn't matter. Tumeenda Dodoma, tumesema wasichana hatujalishi ni wanne, watano, sita, saba, wote watapita hii hatua ya awali. Wataenda kuchujwa sasa na zile project zao ili tupate the best.
Okay.
Na hatusemi unaweza kwenda kanda nyingine, pengine wasichana wenye vigezo vya mashindano ni wazuri, na tunavyosema kila siku hakuna msichana ambaye sio mzuri, lakini wenye vigezo vya mashindano pengine hamna, lakini mmekariri, mmesema tunachukua watatu watatu.
Yeah.
Sasa mnachukua watatu huku wamezidi watatu wenye vigezo, mna cut off. It doesn't make sense.
Alafu mnachukua wengine kwa sababu ya ile idadi, alafu kumbe hawana vigezo.
Mnachukua wengine kwa ajili ya ile exactly.
Safi sana.
Yeah. So wote wenye vigezo waliingia, lakini sio wote wenye vigezo walitoka mikoa yote.
Okay.
Unaweza kukuta labda Dar es Salaam wako wengi.
Oh yeah.
Hatukuangalia na haijalishi kwa kweli, kwa sababu tunamtafuta Miss Tanzania na tunamtafuta Miss World.
Okay.
Kwa hiyo hata iseme wote top 20 wametoka Kigoma, it's okay.
Oh yeah.
Because unajua mashindano ya Miss Tanzania yanaendeshwa na sheria na taratibu na kanuni ambazo tumeziandika na tunazipresent BASATA ambayo yanaongoza mashindano.
Ambayo inaongozeni sasa.
Kwa hiyo everything that we do kimekuwa blessed na Baraza la Sanaa Tanzania.
Okay. Aha.
Pia wanaangalia, je, kuna maslahi kwa nchi, kuna haki kwa nchi, I mean kwa shindano.
Yeah.
Kwa hiyo chochote unachokiona kinachoendelea kimekuwa discussed na kina tija.
Okay.
Yeah.
So Miss Tanzania 2020 lini?
Miss Tanzania inafanyika Disemba.
Aha.
Tunapisha uchaguzi upite.
Okay.
Miss Tanzania is a huge program, tunataka all the attention iwe kwenye program ya Miss Tanzania.
Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kushindana huku uchaguzi huku wanakimbizana na warembo. Tunasema ukishamaliza uchaguzi, ukiisha, we have time hapo ya mwezi mmoja, na tutakuwa tuna viongozi wapya, hata waziri atakayekuja mgeni rasmi. Unajua hii ni kitu ambacho pia serikali ina interest sana. Kwa hiyo kuna mambo ya utalii, kwa hiyo tutakuwa tuna new leadership.
Yes.
Kwa hiyo hata tutajua tunamwalika nani kuja ku grace the grand finale, shindano.
Shindano. Yeah. Okay.
Kwa hivyo vitu vyote tumepitisha, tunaacha uchaguzi uishe, lakini wasichana wako tayari na itafika siku tutafanya big launch tena, kwa sababu tuli launch, lakini kutokana na vilivyotokea hapa katikati, ikishaisha uchaguzi tutafanya a big launch tena kwa ajili ya kumalizia mpaka grand finale.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo ni Disemba, lakini tarehe tutatangaziwa tarehe 5.
Tarehe 5, tarehe 5 Disemba, tarehe 5 Disemba ndo kila mtu anatakiwa save hiyo tarehe.
Tarehe ipo kumbe. Oh yeah.
Yeah.
Nimesikia ni tarehe 5 Miss Tanzania. Basi Disemba tarehe 5.
December, yes.
Basi la juzi niliona mmekutana bwana. Miss Tanzania sio wote lakini ni wengi.
Yes.
Nini hasa ambacho mnataka kukifanya nini?
Tunarudi kule kule kwamba Miss Tanzania is such a special title.
Okay.
It's a huge title. Kwa hiyo sisi wote ambao tumepata bahati ya kuvikwa mataji ya Miss Tanzania, kila mtu ana jambo lake kubwa analifanya.
Yeah.
Kila mtu almost analifanya. Kwa hiyo hii tumesema tukae pamoja, tuwe na forum yetu sisi, and together we can do a lot of good things.
Sure.
Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi alikuwa anatimiza miaka yake 20 toka awe Miss Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo ambalo akawaza sasa, how do I celebrate? Kwa hiyo akatuconsult sisi, na nadhani wote aliotuconsult tulijumuika na kutaka kufanya hii kitu iwe come to reality. Kwa hiyo ndo ilipoanzia hapo. Na lengo kubwa hasa ni nini hasa?
Okay.
Most of us tumeolewa, tuna watoto, tumekuwa mama. We care much about mothers, we care much about children. Na kutumia nafasi zetu Tunaweza tukafanya vitu vikubwa ambavyo vinahusiana na watoto na kina mama, hasa wale ambao tunaona wanapata shida sana. Unajua ukishapata experience ya kuwa mama ukaingia leba ni kitu na yenyewe ni a life changing experience, lakini bado unaona kuna watu bado wanapitia magumu sana.
Mm. Mm.
Ile experience yenyewe ni ngumu kama ilivyo, lakini sasa unakuta unapitia katika mazingira magumu, wengine bado unaambiwa wanalala chini.
Okay.
Sasa sisi tunaamini kwamba tunayo nafasi katika jamii.
Mm.
Sidhani kama okay, ndio serikali inajitahidi, lakini pia na sisi wadau na sisi tuna nafasi zetu kwa pamoja.
Yeah.
There's only much they can do, lakini na sisi kama tumebahatika kupata hii nafasi, badala ya kukosoa au kuhoji, je, kidogo ambacho tunacho katika nafasi zetu tumefanya nini?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio dhumuni hasa, lakini ni forum yetu ya kuweza pia kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tunaanza na hilo la Beauty Legacy Gala ambayo kikubwa tutakuwa pia tunafanya fundraising.
Mhm. Okay.
Na fundraising ni kwa sababu pengine tuna sauti kidogo kuwakumbusha wengine ambao pia huwa wanafanya, basi tu concentrate nguvu kwenye sasa labda masuala ambayo yanahusu watoto na kina mama, ambayo hata baadaye tunaweza tukaangalia tukafurahia kwamba wao kwa kidogo tulichonacho au kwa nafasi ndogo tulionayo tumeweza kufanya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo jema na linaungwa mkono nadhani na mamisi wote ambao wamekuwa approached.
Mm.
Na of course wengine wako mikoa mbalimbali, lakini wote nadhani waliokuwa hapa na walioweza kuja kwenye kukutana ule mkutano wa kwanza ambao ulikuwa ndio kwa ajili ya kuinitiate hii idea walijitokeza.
Okay.
So na tayari tuna group letu, you can see a lot of positivity, na ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana kwa maana ya kuunganisha nguvu ya pamoja na kuweza kufanya mambo ya jamii, kwa sababu wote tunaelewa na tumelelewa katika slogan ya Miss Tanzania ya Beauty with a Purpose na ya Miss World.
Yeah. Mm.
Na ndio maana sio tu kwamba it came from nowhere kwamba kila mrembo ana kitu chake anakifanya kwa jamii.
Sure.
Tumelelewa hivyo. Kwa hiyo na sisi imeshaingia ndani yetu kwamba tuna kitu ambacho tunakifurahia sana kufanya.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu endelevu, sio kwamba cha mwaka huu peke yake. Kitaendelea.
Ilikuwa of course yeye ilikuwa ifanye mwaka huu kwa sababu alikuwa anatimiza miaka 20, na kwamba yeyote atakayetimiza miaka 20 mwakani pengine ingekuwa sasa labda ni mtu aliyemvalisha taji.
Mm. Msupport pia.
Kwa hiyo mimi nikatoa idea kwamba hapana, iwe endelevu, na sisi wote as individuals tuna project zetu tunafanya, lakini tutakuwa tunaamua kwa sababu kwanza kazi ya kusaidia ni inahitaji nguvu, nguvu ya pesa, lakini nguvu pia ya idea na ili kufanikisha.
Oh yeah. Mm, mm.
Kwa hiyo sidhani kama kwa mara moja tutakuwa tumefanya kitu ambacho tunaweza tukakaa miaka 10 baadaye tukasema wow, this is what we did.
Okay.
Lakini kwa sababu kama ikiwa endelevu, ina maana kila mwaka tutakuwa tunagusa kitu. Kwa hiyo baada ya muda fulani tutafanya kitu kikubwa ambacho tutaweza kukipima kwamba tumeweza kufanya jambo fulani.
Mm. Okay.
We can look back and all be proud kwamba we managed to do this together.
Mm. Okay. Nimeangalia post ya Milan kabla ya interview, nimeona ameandika November 15.
Yes.
Ndio kilele cha shughuli.
Ndio itakuwa ndo gala ya kwanza.
Aha.
Yes, ndo gala ya kwanza ambayo tutafanya na kufanya fundraising.
Okay.
Kwa hiyo wadau mbalimbali pia wanaweza kujitokeza ambao wanapenda kusaidia through the Miss Tanzania Queens ambao wamepata taji la Miss Tanzania.
Oh. Okay. Aha.
Yeah.
Sawa. Basilla, nilikuwa na maswali, ni swali moja tu lakini lina matawi ambalo at least nimekupata wewe unaweza ukasaidia kutujibu. Kuhusu Wema Sepetu. Hivi juzi wakati anasherehekea miaka yake 30 kwa mujibu wake, aliwachanganya wadau kidogo na wa mashabiki zake baada ya kusema kwamba kumbe ana miaka 30 badala ya 32 ambayo tulikuwa tunaelewa, kwa sababu ukiingia hata kwenye Wikipedia historia inaonyesha alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1988. Lakini yeye akasema wow, no, mimi nilizaliwa mwaka 90 na nilidanganya umri. Na Mange ambaye nadhani ndo aliyemshauri kuingia kwenye Miss Tanzania na alikuwepo kwenye safari yake, akasema ilivyokuwa. Sasa swali la kwanza ni kwamba hii ina impact gani kwa Wema?
Unadhani inaichafua Miss Tanzania au nini? Wewe kama dada. Yeah.
Sidhani kama inaichafua Miss Tanzania kwa sababu kwanza nadhani hiyo ni mambo ya zamani sana yaliyotokea.
Oh, okay.
Natamani, na hivi vyote ni mambo ya mitandaoni
Yeah.
na hivi vyote ni mambo ya hearsay.
Okay.
Ina maana mimi na wewe hatuwezi kujua kwanza what is the truth.
Okay.
Pengine Uncle Hashim labda angeweza akajua zaidi, waandaaji walikuwa wanaandaa mashindano kipindi hicho kweli zitu, kwa sababu hatujui, au Wema pengine yeye mwenyewe mkimtafuta atueleze, kwa sababu unajua huwezi kutegemea mambo ya mitandaoni 100%.
Oh yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Inawezekana ikawa kweli, inawezekana ikawa pia sio kweli.
Mm.
Sasa sisi hatuwezi tukarukia kuanza kutengeneza discussion au ku make sense out of vitu ambavyo ni vya mitandaoni, mtu kaandika kapost. How do we know?
Yes.
Wema akija karuka akasema kama mimi sio mimi nilioandika, akaunti yangu imekuwa hacked kwa mfano.
Mm. Oh yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri vikawa handled, kama kweli mtu anataka kujua ni kweli, kwa sababu hatuwezi kuanza kuzungumzia impact mpaka kwanza tujue
Mm. Yeah. Yes, ukweli wa jambo lenyewe.
jambo lenyewe. It is believed kwamba ni kweli kwa sababu people believe kwamba ni akaunti yake na yeye ndo aliyesema, lakini nadhani sisi kudiscuss itakuwa ni vigumu kudiscuss hiyo issue, kwa sababu kwanza mimi sijaweza ku build interest ya kwa sababu naona kwanza it's a past.
Mm-hmm. Yes, na yeye ndo aliyesema. Mm. Okay. Oh yeah.
Lakini you're right, ina raise maswali kwamba kama ni kweli, je, what does it mean?
Mm. Mm.
Kwa hiyo I wouldn't be in a position ya kuizungumzia kwa sababu kwanza haita athiri.
Ngumu. Oh yeah. Oh yeah.
So unajua sisi it's a now new ownership, new leadership, kila kitu ni tofauti.
Yes.
Miss Tanzania kipindi kile ilikuwa chini ya Lino International.
Mm.
Kwa hiyo whatever, na hata sisi kwenye mkataba wa manunuzi tulisema The Look haiko liable kwa chochote kilichotokea kwenye ownership ya hiyo nyuma.
Mm. Kwenye uongozi, kwenye uliopita, yes.
Kwa hiyo sasa hiyo it's clear.
Ni shughuli yao.
Lakini as a concern ulivyosema kama dada,
Yeah.
kama inakuwa ni issue, ni vizuri ikawa kwanza handled in a proper way rather than mitandaoni jinsi ilivyo.
Oh.
Hatuwezi kuanza kufanya discussion ya vitu ambavyo viko Instagram.
Okay.
Yeah. Ila inawapa chance watu sasa ambao pengine walishiriki kipindi kile wanaona walidhulumiwa, kwanza pengine kufuatilia sasa.
Mm. Okay.
Kwamba sasa kama anasema amedanganya, what does it mean?
Mm.
Is it as simple as that? Umenielewa eh?
Yeah, ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo pengine wao wanaweza kaanza mjadala mzuri zaidi, watakuwa katika position ya kuanza ku question sasa, hichi kilichosemwa ni kweli, na kama ni kweli kinamaanisha nini?
Yeah. Okay. Okay. Mm-hmm.
Lakini wataenda na watasema, waandaaji watasema sisi sasa hivi hatuandai tena, hicho kitu kilishapita.
Mm.
Kwa hiyo kitabaki kina hang hang.
Wow. And swala la umri kwako wewe likoje? Una umri fulani lazima ukizidi hapo hauchukuliwi au mnafanyaje?
Yeah, kama nilivyosema mimi ni owner, lakini uzuri ni kwamba hichi kitu program ni ya kitaifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina sheria zake, ina taratibu zake na ina kanuni zake ambazo zinasimamiwa na Baraza la Sanaa la Tanzania.
Mm-hmm.
Kwa hiyo it's not mimi napanga tu from nowhere umri ni huu. Kama naamua kubadilisha, lakini pia ni Miss World, kuna sheria zingine tunazirithi, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunapeleka mpaka dakika hii, labda mpaka hapo tutakaposema sasa tunatafuta mashindano mengine ya kimataifa kwamba mshindi wetu anaenda.
Okay. Mm.
Lakini sasa hivi tuna mkataba na Miss World.
Mm.
Kwa hiyo Miss World wao wanaleta sheria fulani ambazo wanazileta kwetu kwamba tunataka washiriki wawe na umri huu mpaka umri huu. And then inakuja kwa nchi yetu tunaangalia, je, hii inaendana na mazingira ya nchi yetu?
Mm.
So mimi tulivyoingia nilikuta ilikuwa kuanzia miaka 18 mpaka 24.
Okay.
Lakini nilivyoona Miss World kuna room ya umri kidogo, ni tukaongeza huku.
Mm-hmm. Mm.
Kwamba unajua kwa sababu huku msichana wa miaka 25 anakuwa ameshabadilika tayari. Nadhani ndio waandaji wa kwanza walikuwa wameweka mpaka 24.
Mm-hmm.
Kwa sababu anakuta mtu atakuja na miaka 25 hapa mtasema
Okay.
huyu alitakiwa aje miaka 3 nyuma.
Iliyopita. Yeah.
Kwa hiyo tumeongeza sasa hivi ni 25.
Aha.
And so far iko vizuri tu.
Yeah, wasichana waliojitokeza ni wasichana ambao wanakidhi vigezo vya mashindano ya Miss World in terms of zile qualities.
Okay.
Nazungumzia qualities, ambassadorial skills, awe na elimu yake ya kutosha, awe na uwezo wa kujieleza, awe matured, ili kwa sababu kule unaenda kwenye dunia ambayo ina wasichana ambao wanaweza kukaa katika situation mbalimbali na wakafit in. Kwa hiyo inahitajika hata mwakilishi wetu akienda kule asipotee, awe na uwezo wa kumingle na wasichana wengine, awe na uwezo wa kumingle na kufit in.
Okay.
Asijione nimeenda nimepotea au nimekuwa mpweke. It's a competition and it's very tough.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna dada mmoja namfuatilia, alitrend sana kwenye blogs za nje. Nadhani alikuwa Miss Ukraine mwaka fulani, akawa disqualified kwa sababu aligundulika kwamba ana mtoto. Sasa hivi anafanya campaign ya kuhakikisha kwamba hiyo sheria ya kwamba hautakiwi uwe umezaa kwenda Miss World itolewe.
Inatolewa. Yes.
Do you think ni kitu ambacho kina make sense kwamba unaweza kuwa Miss World ama kwenye haya mashindano au Miss Tanzania ukiwa tayari una mtoto nyumbani?
No. Mimi niko upande wa Miss World personally.
Okay. Yeah.
Kwa sababu unajua watu pengine wanadharau au wana undermine jukumu la kuwa mlezi, kuwa mama. Mimi sasa hivi na mtoto mdogo ana mwaka na miezi 6 na nampa full time attention. Mimi hata kuja kwenye kukutana hivi ni nadra na it's very difficult.
Yeah.
Yani it will take time kwenda kwenye interview nyingine itachukua muda.
Yes.
Inabidi nijipange kwa ajili ya mtoto wangu au kwenda kwenye meetings.
Okay. Yes.
Sasa imagine umeshinda Miss World. Unajua kwa Miss World unasafiri sana. Nadhani itakuwa ni kumnyima haki yule mtoto.
Okay.
Na ndio kitu ambacho Miss World walikiangalia. Na una muda, kwa nini ufanye vyote? Kuna muda wa kila kitu. Unapewa muda wa kuwa Miss. Ukimaliza utaolewa, utazaa, utakuwa na muda wa kuwa mama. Imetokea pengine kwa mapenzi ya Mungu umekuwa mama kabla ya, sio lazima ufanye Miss Tanzania, Miss whatever, ili uende Miss World.
Yeah. Yeah.
Lengo unataka ufanye ili iwe nini? Ili upate platform. Una uwezo kuipata pengine. Sijui unanielewa.
Kweli kweli kabisa.
There's time for everything. Kuna kipindi cha kuwa mtoto, kuna kipindi cha kuwa dada, kuna kipindi sasa usiforce kipindi cha kuwa mama ukirudishe kuwa binti. Wewe ushakuwa mama, lea mtoto, concentrate na watoto.
Yeah.
Sasa wewe leo umeshakuwa mtoto, unataka kuwa miss, uanze kukimbizana, leo unatakiwa usafiri, uka raise funds, muende huku na huku. Na sheria ilivyo ya Miss World ina program, ukishashinda una program nzima ya kufanya. Kuna kazi ya kuzunguka na kuraise hela, kuna kazi ya kuzunguka kusaidia jamii. Sasa una mtoto utakwamisha kweli, ni ngumu.
Ngumu sana. Yeah.
Ni ngumu. You have to choose one.
Yeah.
Yeah. Ndo kiini haswa na sababu ya Miss World.
Ndo hivyo. Yeah, I think naona ina make sense.
Yeah. Yes.
Huyu dada yetu wa Ukraine sidhani kama atafanikiwa kwa sababu kwanza Miss World pia ni kama inamilikiwa na watu, si ndio?
Hawezi kufanikiwa.
Na mtu ni mali yake ile.
Ndio, na ndivyo hivyo. Ni mali yake kabisa. Julia alianza Eric Morley ambaye ni ndo founder, amefariki, amebaki mke wake, ni co-founder, ndo sasa hivi ndo chairman wa Miss World Organization.
Ah.
Sasa wewe unaenda kumlazimisha na sheria zako.
Yeah, inawezekana.
Anzisha na wewe mashindano yako ambayo utakuwa unaruhusu, usilazimishe huyu ambaye ana sababu zake za muhimu kwa nini afanye hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow. Basilla, mi nashukuru sana leo kukaa na wewe. Kama ambavyo umesema, wewe ni nadra sana kukupata. Nashukuru mno kwa kutenga muda wako kuja kuzungumza nasi na tunasubiri sana Miss Tanzania mwaka huu. Vipi sponsors wamepatikana lakini?
Miss Tanzania mwaka huu unasema it will be one of the very special Miss Tanzania.
Wow. Ah.
We have a group of beautiful girls wenye malengo, wenye akili, wenye talent. It's like that every year. Every year is a special year, so to say.
Yeah. Okay.
Kila mwaka ni special.
Yeah.
Lakini ndo uspecial pia una uspecial wake.
Oh yeah.
Mwaka huu pia is another special year.
Okay.
Wasichana they are ready. Ni kama yani wanaona hiyo Oktoba, Novemba ni mbali kama haifiki.
Kama haifiki.
Lakini sponsors bado tuna muda, wako sponsors wanataka kuingia. Kwa hiyo it's a matter of kufinalize, lakini as always Miss Tanzania ni platform ya kutangaza utalii. Kwa hiyo tunatarajia Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake za wakala wa misitu, Bodi ya Utalii Tanzania, Wanyamapori, Ngorongoro na TANAPA watashiriki ili na sisi tuweze kuendelea kazi ya kutangaza utalii wetu Tanzania na kimataifa.
Okay. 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 All the best. Tarehe 5 mwezi wa 12 ndio siku ambayo tunampata Miss Tanzania mpya, Miss Tanzania 2020. Sasa hivi anayeshikilia taji ni Sylvia ambaye ndo anaelekea kumaliza maliza. Basilla, asante sana kwa muda huu na nikutakia kila laheri.
Asante sana, nashukuru.
Okay.
Asante.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi kwenye ChillnaSky hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala. Bila shaka umeenjoy, umejifunza na utaungana nami tena kwenye session ijayo. Nakutakia kila laheri na kwaheri.